Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running mate. And if a woman is the candidate, then a man can be a running mate. Okay? And we must also cascade it down to the governors.
Rais William Samoei Ruto, kama vile ambavyo umesikia akizungumza siku ya leo, anapendekeza ya kwamba iwapo yule ambaye atakuwa anasimama kwenye kiti cha urais ndani ya UDA lazima running mate wake akuwe ni mwanamke. Na pia William Samoei Ruto amependekeza ya kwamba hili jambo liweze kutendeka pia kwenye vyama vingine vya kisiasa na pia vile vile iweze kutendeka kwa magavana. Kwa hivyo hili litakuwa ni pigo kubwa kwake Rigathi Gachagua ambaye kwa sasa ndiye naibu wa rais wake William Samoei Ruto. Na iwapo hili jambo litaweza kusukumwa pale mwaka wa 2027 iwe yule running mate wa rais atakuwa ni mwanamke, basi naye Rigathi Gachagua atakuwa amepoteza ile nafasi yake kama deputy president. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi. Mtazamaji wangu.